Suala la utupaji taka ni tatizo kubwa Afrika, lakini mjasiriamali mmoja nchini Tanzania ameanzisha mradi wa kutumia lava kutatua tatizo hilo. Kilomita 200 nje ya mji wa Dar es Salaam ndipo kuna kiwanda hiki cha Biobu ambacho kinakuza na kuzalisha maelfu ya lava au viwavi ambao hutumika kula maelfu ya tani za mabaki ya vyakula na baadaye hutumiwa kama chakula cha mifugo. Lava hawa aina ya Black Soldiers BSF ambao hula taka hugeuzwa baadaye kuwa chakula ambacho wafugaji huwapa kuku na samaki. Unapozuru hifadhi ya kiwanda hiki unakutana na harufu ya kipekee. Kila siku magari huleta takataka kutoka migahawani na kwenye masoko, hasa matunda yaliyoharibika au yaliyotupwa. Takataka hizo hupondwa pondwa kisha hupewa viwavi walio kwenye kreti tofauti tofauti kulingana na hatua ya ukuaji waliofikia. Keegan Compton ambaye ni mmoja wa waasisi wa mradi huu anasema hii ndiyo njia bora zaidi ya kushughulikia takataka hasa nchini Tanzania.
Why maggots is that these guys especially, they have an extremely high feeding rate.
Kwa mjibu wa Keegan, lava hawa wana uwezo mkubwa wa kula na ni rahisi kuwa.
They eat faster than most other maggots, this kind of fly. And they have the ability to turn what would have been a product that would have ended up in landfill or a product that would have emitted greenhouse gases, and it allows us to turn a product with zero value or even negative value of something into value.
Kuna maelfu kwa maelfu ya viwavi. Si hali nzuri machoni. Beatrice alianza kufanya kazi hapa mwaka mmoja uliopita anakiri kuwa siku yake ya kwanza ilikuwa yenye changamoto. Ilikuwa vigumu hata kuwaelezea marafiki na familia. Nusu ya lava au viwavi wanaozalishwa hapa hutumika kama chakula cha mifugo. Lava mmoja aliyekaushwa huwa na asilimia 48.9 ya protini na asilimia 26 ya mafuta. Bashir ambaye amefuga zaidi ya kuku 8,000 anasema amekuwa akitumia viwavi kama chakula mbadala kwa kuku wake.
By using the black soldiers, the feeds will help us as the farmers to reduce the cost of buying the foods for the chickens. It will be much lot easier for us farmers to make more profit within the industry of poultry.
Hata hivyo, Keegan anaamini kuwa changamoto kubwa ni namna ambavyo taka hushughulikiwa. Watu wanachanganya tu badala ya kutenganisha takataka kulingana na aina zao.